Miongoni mwa masomo adhimu ambayo mahujaji wanatakiwa wajifunze katika hija yao na wale wasiokuwa mahujaji wajifunze katika ibada hiyo ni husulu taqwa Allah, kuvuna, kupata uchamungu katika maisha ya kila Muislamu. Yoyote atakayekwenda kutekeleza ibadatul hajj, uchamungu wake usiimarike, huenda katika kukubaliwa hija yake kutakuwa kuna mashaka. Iangalie maisha yao wakiwa wanatembea kwa miguu kutoka Muzdalifa mpaka kuja Jamarat kwa ajili ya kurusha mawe. Wanapolala katika maeneo ya wazi ya Muzdalifa, wanalala juu ya ardhi moja kwa moja. Ni ishara ya kuonyesha utayari katika kuyatekeleza maagizo ya Allah azza wa jalla. Maisha ambayo mahujaji waliishi katika maeneo yale wakiwa wanatekeleza ibadatul hajj, ndiyo maisha ambayo kila Muislamu anatakiwa ayaishi katika kila amri ya Allah azza wa jalla na katika kila katazo la Allah azza wa jalla. Na katika mafunzo tunayojifunza ni i'tiyadu dhikr, penda kumtaja Allah azza wa jalla mara kwa mara, kila wakati, kila hali. Hivi ndivyo ambavyo Muislamu anatakiwa awe. Lakini ukiangalia maisha ya mahujaji, takriban kila wanachokifanya ndani yake kina dhikrullah. Kama unapata ladha ya iman katika sala, alhamdulillah. Je, unapata raha unapokuwa kwenye dhikr? Idha kana aljawabu naam, falhamdulillah. Anasema Alhasan Albasri, fa in wajadtum, ikiwa mtapata raha katika kuyafanya haya, wa illa fa'lamu anna albaba mughlaqun, na kama mtakosa raha kwenye kuyafanya haya, tambueni kwamba mlango wa taufiki umefungwa mbele yenu. Ulimi wako usikauke katika kumdhukuru na kumtaja Allah azza wa jalla. Miongoni mwa yale ambayo tunajifunza fi ibadati alhaji, katika ibada ya hija, ni at-ta'awudu ala intidhari alfaraj, kujitengenezea mazoea ya kuwa na subra tunapokuwa na changamoto na matatizo, na kuamini kwamba faraja ya Allah azza wa jalla ipo karibu. Lakini ukiangalia ibadatul hajj ni ibada ambayo inafanyika katika masiku machache, ima siku 5 au siku 6. Baadhi wanakuwa na hali ya dhiki, wanakutana na changamoto kwa mujibu wa hali ya hewa. Kila matatizo unayoyapitia, tambua kwamba faraja itokayo kwa Allah azza wa jalla iko karibu na wewe. Endelea kumlilia Allah, amini kwamba Allah anakusikia, anakuona, anakupenda na atakufariji walau baada hin. Sharti kubwa, usikate tamaa. Tunajifunza katika ibada ya hija almuraqaba, ni kuamini kwamba Allah azza wa jalla anakuchunga, Allah azza wa jalla anakuona, Allah azza wa jalla anajua kila lako, liwe kubwa ama liwe dogo. Kwa nini nayasema haya? Angalia kwa mfano katika ibadatul hajj kuna vitu unatakiwa uvitekeleze kwa idadi. Waliotoka kwenye nchi ambazo wanadai kwamba watafunga Arafa kwa kalenda zao, wakifika kule wanasahau nchi zao, wanasimama katika viwanja Arafa fil yaumi tasi, kwenye siku ya 9, na hakuna jasiri yoyote ambaye atasema kwetu leo ni 8, kwa hiyo mimi nitakuja kesho hapa Arafa. Hayupo. Kila kitu kilichowekewa muda watu wanakitekeleza ndani ya muda. Hii yote ni kwa kuamini kwamba Allah azza wa jalla ndiye aliyeelekeza na Allah azza wa jalla anatuona, na tunayafanya haya kwa ajili ya kutekeleza maagizo ya Allah azza wa jalla ili tupate radhi zake, ili tuipate pepo yake. Tukija katika maisha yetu ya kawaida, sisi nasi tunatakiwa kuwa hivyo hivyo. Katika kila unalolifanya tambua kwamba Allah anakuona. Kama ni la kheri lifanye kwa kumwogopa yeye Allah, na kama ni la shari liache pia kwa kumwogopa yeye Allah azza wa jalla. Waliohiji Allah taqabbal hija zao, ambao hawajenda Allah awape uwezo, awafanyie wepesi na awape taufiki wakatekeleze ibada hiyo.